Akiniambia Umi, kwani kwa nini watu wenye ulemavu mnakuwa hamuheshimiki? Nataka nihakikishe kwamba utu wenu na heshima yenu inalindwa katika jamii. Dr. Reginald Mengi katika enzi za uhai wake, kupitia vyombo vyake vya habari IPP, vyombo vyote vya habari vilikuwa vikitupa coverage kubwa ya kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Vipo vipindi, ndugu zangu, mtatambua vinalipiwa, lakini sisi tulikuwa tunapewa bure, kufanya mijadala, kujenga hoja, hata mara nyingine kuiambia serikali. Tumekuwa tukitumia pia malumbano ya hoja kuleta serikali, kuleta watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali kujadili masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini dokta pia alienda mbali kuajiri watu wenye ulemavu katika hizo taasisi. Hata taasisi hii ya Dr. Reginald Mengi Foundation ina watu wenye ulemavu ambao wameajiriwa huko. Lakini aliendelea kutupa matumaini, alikuwa hatukatishi moyo, alikuwa akituona sisi kama watu, akiniambia Umi, kwani kwa nini watu wenye ulemavu mnakuwa hamuheshimiki? Nataka nihakikishe kwamba utu wenu na heshima yenu inalindwa katika jamii. Dr. Reginald Mengi katika enzi za uhai wake, kupitia vyombo vyake vya habari IPP, vyombo vyote vya habari vilikuwa vikitupa coverage kubwa ya kutoa elimu kwa jamii juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Vipo vipindi, ndugu zangu, mtatambua vinalipiwa, lakini sisi tulikuwa tunapewa bure, kufanya mijadala, kujenga hoja, hata mara nyingine kuiambia serikali. Tumekuwa tukitumia pia malumbano ya hoja kuleta serikali, kuleta watu wenye ulemavu na wadau mbalimbali kujadili masuala ya watu wenye ulemavu. Lakini dokta pia alienda mbali kuajiri watu wenye ulemavu katika hizo taasisi. Hata taasisi hii ya Dr. Reginald Mengi Foundation ina watu wenye ulemavu ambao wameajiriwa huko. Lakini aliendelea kutupa matumaini, alikuwa hatukatishi moyo, alikuwa akituona sisi kama watu.